Ulikuwa unajua hata kizungu peke yake hata kutamka tu serious babe.
So far so good.
Plan kuniua, naenda kuchukua watoto na nienda na watoto police station niseme venye umeplan kuniua, si niko na evidence.
Hapana. Enda. Eh.
Which means kitu ikifanyikia mimi na watoto, naenda kuchukua mpaka OB na utajua kitu yenyewe nakufanyia.
Nipe simu.
Hata na mimi kwenda.
Nipe simu.
Mami, mmesubscribe? Hamna habari? Ai, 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 ai. Hata mjui, hamjaoni sura pahali bana.
Acha sasa mimi sifuatiliangi nini sana.
Hata hamjaoni sura.
Labda niambie.
Inanikalia familia.
Na nyinyi wa Kenya bana, na mnatoka round.
Sasa unajua bro, bro mimi siko ubaya.
Nyinyi ni Wakenya wabaya. Mm.
Mimi nakwambia sishindangi netu juu sina hiyo ni
Hujasikia hata kitu kama hiyo.
labda niambie.
Lakini ni kama ishaisikia. Okay, inanikalia familia kidogo.
Na vile nasumbua, imagine nikienda Nigeria watu wanataka selfie na mimi, South Africa, lakini nikiwa hometown Wakenya mnijui bana. Ala, nikasema acha nitembe tembee nijitambulishe, msiseme next time pia mnijui. Mi sina noma sana, mi ni content creator, mi ni TikToker pia, hata Facebook utanipata. Acha niwaonyeshe kazi mimi hufanya, na sorry kwa kuwasumbua na kuwaharibia safari. Mimi naomba tu support. Unajua support si kitu mtu anafaa feel woga kuomba, especially kama anafanya kazi nzuri.
Hiyo nani kweli.
Labda nikuwe mwoga kama anafanya kazi mbaya. Kazi yangu ni hii, let me show you. Mniambie labda mmesikia hiyo jina na amjui nani ni nani. Karibia tu unaweza iona. Umesikia kitu kama hii?
Comrade Flavor.
Comrade Flavor.
Ah, ni wewe.
Umeisikia pale?
Nishaisikia jina kama hiyo.
Na kwani mnanisikia na mnijui? Ama labda mnaweza dhani nimekopi account ya mtu.
Ah, si hivyo bro.
Okay. Ni mimi niko.
Unajua mimi si mtu wa online sana, lakini mimi ni kama nili
Sasa mimi kulingana na mimi unaona simu yenye niko nayo ndio maana nakwambia.
si mtu wa online sana, but nishaisikia jina kama hiyo.
Okay. Lakini simu ni simu.
Ah, sidhani bro.
Simu, so long as si wote tunaweza communicate na ujumbe ifike, simu ni simu.
Bro.
Umeisikia kwa nani? Kwa rafiki ama?
Hata siwezi kumbuka vizuri.
But umeisikia sikia.
Nimesikia watu wakisema.
Sasa unajua watu wengi wanasema wamesikia hii jina, hata wajui Comrades Flavor ni nani, ametoka wapi, anafanya nini. But mi ni wa home tu hapa hivi. Hii pia hustle, na hata hii channel tulianzisha tu papa hapa 4 years ago. Sasa kuwauliza 4 years ago kama mlikuwa pamoja ama mlikuwa pamoja, siwezi jua. Mlikuwa pamoja ama kati ya mimi na hii channel na nyinyi gani imedumu sana?
Hiyo nani kweli. Ni sisi.
Acha uongo bro.
Si uongo bro.
Mmepita 4 years.
Yeah, haya.
Eh.
Tumeka 5 years.
Kwani nyinyi ni wa VLA? 5.
5 years.
Mm.
Mmenishinda. Mmenishinda. 5 years, hiyo ni better.
5 good years.
Si kitu ni ngumu bana, 5 years si mchezo, lakini
Si mchezo.
Si mchezo.
vile naona watu wachana huku.
Mm.
Okay, hata si by the way kitu ilifanya tuanzishe hii channel ni vizuri niwaambie, ndio niwaombe subscription, ndio mjue mna subscribe ya nini. Na kuna reason hata nimewauliza kama mme subscribe, because hii ndio the number one leading couple channel in Africa. Na sio Africa juu for many reasons. One, tulianzia channel for this purpose. Kulikuwa na time a lot of femicide ilikuwa ina happen. Mlikuwa mnasikia mademu anauliwa kwa ma BNB sana for long.
Mm, nishaisikia kitu kama hiyo.
Unasikia oh, sijui wa Naija, oh, sijui nini nini. Unasikizangi hizo stories ziko common sana na majirani wetu Roysambu, inaitwa hii place chini inaitwa Mirema.
Mm.
Mrema.
Si mnasikiangi hizo vitu.
Kabisa.
Tukasema bana, tukuja hata na program tuelimishe watoto wetu.
Mm. Nani?
Yeah.
At the end of the day wale ni masista zetu.
Kweli.
Unaweza kuwa na mtoto msichana in few. Mko na watoto ama mtoto wawili?
Kuna watoto wawili?
Wawili msee.
Mm.
Mko na msichana?
Kuna msichana na kijana.
Yeah.
So you as a parent utasikia vizuri msichana wako sijui ametekwa, ameenda akauliwa pale. You cannot be happy because hizi vitu zote zilikuwa zinakuja juu ya tamaa, na watu wengine pia wataki kuhustle, na pia kuna wanaume hawataki kubali wamekataliwa.
Nini?
Unajua mtu una force mapenzi, umemwambia no, anatumia vitu mbaya means fun. So we came up with this channel, na tunasema si hata for our own benefit, ni vizuri tuelimishe watu. Hatuwezi jua ni watu wangapi tumeelimisha, but we are trying.
Yeah.
But we use people like you, maybe mnatuambia, 'cause ndoa pia ni ngumu siku hizi in this modern Nairobi, si kwa ubaya, ndoa hazidumu sana.
Si uongo bro.
Cause ukienda hata mavilabu tu vile ziko siku hizi, nyumba yote chini club, chini club, chini club. Uko na mama anataka pitia hapo, tafike kwa nyumba anachanganywa juu so long as mshaanza kutumia pombe vitu zinaanza kwenda kuharibika.
Mambo inaharibika.
So tunajaribu kuelimisha watu,
Sawa.
Hiyo ni nzuri.
na mimi nimefurahi kama mmepiga 5 years, congratulations guys, na muongeze na napendelea hivyo
Tujaribu. Ni maombi.
Amen.
lakini pia nikiwauliza kwa roho zenu, kwanza mnisubscribe tu, najua mnaweza sahau, hata wifi iko hapa ni tu, hii gari nataka kupita, tukae tu kwa shed dakika moja.
Mm.
Najua mko na mbio, lakini poleni sana, acha hivi kwa shed isikuwe nimeweka baby girl na nini mingi, najua anze kusema oh, acha nikuonyeshe.
Yeah.
Si wewe uko na smartphone?
Yeah.
Okay, wifi angalia hapo, wifi iko on. Ona Steve's phone, kuweke password. Mkoni kupambana bana, siku hizi tunasema hata tuna encourage mavijana, kama uko na nguvu, kama umebarikiwa, piga hustle, hakuna hustle rahisi.
Pambana tu. Ndio. Kweli kweli.
Hata ikuwe ni nduthi, ikuwe ni mjengo, yote ni kazi.
Yote ni kazi.
Hao ndio hiyo. Na mami ukisubscribe pia unaambia watu, your friends, if you have colleagues, yani ambia tu kila watu wa support, watalani mingi.
Yeah. Na nitaambia watu. Yeah, nitawaambia wote. Yeah. Pia nitawatch.
Fadhali watch, watch, uta regret hata kidogo.
Nitalike, nitacomment. Mm. Okay. Like that's good job.
Look, this family found the most.
Tunang'ang'ana se unataka kuona hata subscribers si wachache. Ukiangalia com itakuja tu Comrades Flavor.
Mm.
Ukiona hii inakuja hapo kwanza, kuna si unaona 475K subscribers.
Oh, wow.
Hizo votes unashinda nayo Nairobi governor asubuhi sana. So huku kuonyesha tumejaribu,
Wow.
Kabisa.
ndio watu watuamini, inamaanisha tunang'ang'ana.
Najaribu sana.
Hatuwezi brag ati tunafanya kazi kuliko wengine,
Kila kitu ni bidii.
Mm.
Si ndio?
but we are trying our best. At least tusilale kila asubuhi, tukuja tunachangamsha Wakenya
Kila kitu ni bidii. Mm. Kabisa.
Mm.
na advice. Hata hii wiki by then nilikuwa nauliza swali ya changamoto, hata hiyo swali nikiwa imewaface juu nyinyi ni couple of ready.
Mm.
Tulikuwa tunajiuliza hii swali.
Mhm.
1 September, najua hii hamjui, mimi naijua juu ni date na hizo ni vitu nasomea. September is a special date. Unajua kwa nini iko special?
Hebu tuambie.
Labda tuambie.
It's wewe utajua juu wewe uko bias. It's a man's date. Unajua man's date, women hawatakangi kujua dates zetu.
Oh.
Mm.
It's a man's date ile yenye at least choose one day in September to treat your man.
Mhm. Oh.
Reason iliyekuwa hivyo, tumenotice kwa ndoa mingi. Mi nikifanya research, sijui yenu, but nikifanya research, one, unapata Valentine's Day most of the time nani who spend on the partner? Nani who spend sana?
Ndio.
Ni mwanaume who spend.
Mwanaume.
Mother's Day nani who spend sana?
Boy.
Girlfriend's Day nani who spend sana?
Boy.
Women's Day,
Boy.
hata Father's Day bado ni boy.
Boy.
Bado unaulizwa mbona hujakuja hata na kuku tukule ya to celebrate even your own birthday, bado ni wewe una spend.
Mm.
Birthday yako bado ni wewe una spend. Okay, tulishazaliwa hivyo, hiyo si shida.
Si ndio?
So watu walikuja chini wakasema boy child pia tu appreciate once in a while, asikie yeye ni mwanaume.
Oh. Yeah.
Unajua si ati hatutakangi hizi vitu, ni hata si tunangoja tu surprise juu naweza kukuchallenge leo kwa birthday yake, apart from boxer na socks, ni nini ya maana umemnunulia? Najua boy child anasema niko very accurate, usijali.
Hey, babe.
So tunasema we celebrate na lazima ni wa challenge
Kweli.
Yeah.
because nilikuwa na wa challenge. It's high time pia we appreciate this boy child. They are trying.
Yeah. Kwanza babe wangu anajaribu.
They are trying. Anajaribu.
Yeah, my man is doing good.
Akijaribu tafadhali unamu appreciate.
Yeah.
Ama mkusi hata wewe sasa zingine unataka ku appreciate.
Kabisa.
Hatutoki. Unajua kwa nini wanaume wanakufa wa kwanza kwa ndoa, wanaacha wanawake? Ukiangalia shosho nini, most of the times shosho anabaki, guka ameenda.
Mm.
Mm.
Do you know why?
You don't know.
Do you know why?
Naonanga ni kama ni juu ako na majukumu mingi, ako na mambo mingi wamebeba.
Na si ati na si kupenda kwao.
Ama yeah.
Nataka tu ndugu yangu Unipatilie, I want you to give two people advice. Tafadhali kwa TV. Are you comfortable with the TV?
Yeah.
Are you comfortable with the TV? Tafadhali ni three pieces, two pieces of advice to two people. Kuja tusimame hata hapa. Unaonaje hapa? Hapa chini ya mti. Hapa baby girl.
Yes.
Acha nianze na boy child. Kuja tu na hapa tu ndio tukuone kwa kamera. Hii ni ya kamera sasa. Kuja tu karibu kiasi. Hii ni ya boy child.
Yeah.
Marriage is not easy, but you are trying.
Yeah.
Having two kids is not easy.
Yeah.
There is someone outside there wenye wanaogopa ndoa ama wenye ndoa yao ilisambaratika, wanatamani wao pia wakuwe na mke mwema kama wewe, wakae hata miezi 5, sawa, hata miaka 5.
Kabisa. Ndio.
Mpe advice.
Advice yenye mimi naweza kuambia, ndoa si kitu rahisi. Si kitu rahisi hata kidogo venye watu fikiria huku nje. Mimi kulingana venye nimekaa na bibi yangu miaka 5, si ndio? Kuna kusumbuana, kuna kupendana, kuna challenge mingi zenye naweza kuambia wewe mwenye unaangalia. Juu mambo yenye unasema tu ati mimi natamani kuoa, natamani kuoa, usiwe kama hujajipanga. Unaona? Mimi mambo yangu Mungu ndiye anajua. Na mambo yako pia mimi naweza kuambia Mungu ndiye anajua, unaona?
Wewe ukioa ulioa tu ama ulijipanga?
Mimi nikioa naweza kuambia hivi, mimi nikioa sasa, mimi mwenyewe, mimi James, sikujipata tu nimeoa, nilifikiria, si ndio? Before nioe. Juu madamu mwenye nilioa, unajua si ule mtu mwenye, unajua unaangalianga mtu wa kuoa kwanza, si tu kwenda tu pale kwa soko ama mahali popote kuchukua tu msichana juu ya kuchukua. Sawa. Hiyo nayo naweza kuambia hiyo nayo haifai. Juu mtu mwenye nilioa tulijuana naye kwanza, tukajuana naye hapa na pale. Si ati mtu mwenye nilienda tu nikaokota nikamwambia mimi nataka kuoa. Sawa. Na kukaa venye nimekaa na yeye, mtu mwenye niliona ni heshima, na mimi nikamheshimu na akaniheshimu.
Wow.
Sasa mahali penye nakuambia kuoa, yaani mi kitu yenye naweza kuambia tu exactly si rahisi, si kitu rahisi, si rahisi.
Si rahisi. Na haitaikuwa rahisi.
Na haitaikuwa rahisi hata kidogo.
But ni kuvumilia.
Ni kuvumiliana pale kwa mazuri, magumu, mnapitia mkiwa wote. Hivyo ndio naweza kuambia, hakunanga kitu yenyewe kweli inakujanga rahisi. Kama umekubali uwezi vumilia, hapo mtaachana haraka sana.
Wow. Baby girl.
Yes.
Wanaume pia saa zingine tunakuanga vichwa ngumu, tunajua.
Yeah.
Saa zingine tuko careless, tunatupanisha socks tu anytime, tunachafua nyumba, tunawaudhi tu, lakini bado mnakaa.
Yeah. Mm. Yeah.
Cause pia inataka roho ya mama, roho ya utu, roho ya bibi ndio ukae hapo.
Yeah.
Siri ni gani kwa wasichana wadogo? Unajua wasichana wanaangalia hizi vitu kwa social media, wanasema oh, you look good together, wanadhani ni good kila wakati. Asubuhi ni kuku, lunch time ni choma,
Hapana,
Eh,
sapa ni burger.
sio hivyo.
asi, we. Okay. Cha kwanza ni kusema weka Mungu mbele kwanza. Everything you do, uanze uweke Mungu mbele. Everything will succeed. Mi nakumbuka tulipatana na huyu bwanangu back in 2016 ndo tulijuana. Yeah, na so far I can say so far so good. What I can tell ladies out there, when you're looking for a man to marry, kaa na huyo mtu kwanza, umsome, umwelewe vizuri, vile atakutreat mkidate, ujue it's not far from what you'll get in marriage. Si tulioana 2019, but tulijuana 2016. Na of course tulikaa sana bila before tuoane, but tulikuwa tunapimana. Okay, tulikuwa tunataka kwanza tusikie that the chemistry between us. He was a good man to me. Alinisomesha, imagine this guy amenitoa mbali sana and I can't even imagine kukaa bila yeye. Amenisharpen mpaka hapo nimefika and I really appreciate.
Wow.
Yeah, so
Na unamwambianga hizi vitu kweli ama unazisema tu kwa TV?
namwambianga
Mkubwa songa hivyo sikize siri zako.
namwambianga namwambianga aki Namwambianga kwanza usiku kwanza tukilala namwambianga.
Unamwambianga amekutoa mbali? Anakwambia.
Si uongo, hiyo niambia.
Yeah, namwambianga yani I feel lucky because ukimwona tu ni mtu mature na ni mtu amerelax vizuri, ni mtu hana hizo kelele mingi na ni mtu ananisikiza. So ladies out there, look for a man who can listen to you, mwenye mnaweza kaa chini and you plan together and come up with something. Na through that, imagine utajipata tu you are still progressing. Me thank God for the far we are. Na bado tunaaminia, bado tunaaminia tutakaa sana.
All the best.
Yeah, thank you.
Msikae sana, mkae forever.
Yeah, tukae forever,
Kabisa.
No, mkae tu forever sana, achana na.
yes. Yes.
Unajua hata 5 years ni sana.
Kabisa.
Ni mingi, yeah.
Si ni ukweli? Mm.
Though kuna ups and down, lakini hizo zote nasemanga tu ni mnavuka tu na mnasonga.
Wow.
You stay focused.
Mkuu.
Mhm.
Saa zingine si usema naulizanga men out there, including now you that you are real, that ukiangalia marriage za kitambo za wazazi wetu, maguka zetu, they used to last.
Mm.
Siku hizi marriages za siku hizi ni ngumu zilast. Tunaangalia tu kwa TV watu wanaachana mkadi na watoto, yani mnaachana tu, which hadi na feel si nzuri, cause at the end of the day we are humans.
Kweli.
Ndio hata kwa Biblia wanasema kuna kuconfess ukisin, which God is willing to give second chance.
Mm.
But tukiwa huko on earth tunatreatiana without second chances.
Chances.
Rafiki yako akikukosea unasema nimemcut off, huyu hata haikuwa rafiki yangu tena. Ni kama una expect akuwe perfect na hakuna mtu amekuwa perfect hata kwa Biblia.
Hakuna. Mm.
Na nafeel hii generation yetu tuko na kiburi sana.
Tena mingi sana.
Hadi mtu akikosa amuongei iende ikae, kila mtu anasema niko vile naweza survive bila wewe, naweza survive. Kuna kitu inaweza fanya uachane na bibi yako kwa maisha?
Kwa sasa hivi yenye mimi naweza kuambia,
Mm.
sioni kitu yenye naweza fanya niachane na bibi yangu. Juu mahali pia tumetoka naye, si ndio? Ningekuwa kuachana naye nikaachana naye kitambo.
Akikiss mwanaume mwingine,
Sasa hapo ndio shida bro. Sasa hapo sasa sijui naweza kai. Kai.
kama kukiss ushatense na akilala na mwanaume mwingine.
Eh. Hapo sasa unajua ni, yani yeye mwenyewe sasa unajua ni nini? Mimi naweza kuambia kimimi, si ndio? Kulingana venye namuheshimu na nampenda, si ndio?
Mm.
Yeye akifanya hivyo sasa siwezi jua yenyewe kweli amefikiria nini ndio amefanya hivyo.
Unaweza kuwa umefikiria nini ndio ukiss mwanaume mwingine by the way?
Hata sijui yani. Siwezi kiss mtu mwingine.
Si mta una kiss inamaanisha ni mtu unaweza lala naye.
Yeah, kukiss na mtu mwingine namaanisha hivyo. So mi siwezi cheat my husband, nampenda sana. Namwambianga hivyo kila siku.
Lakini hata watu hupendana ndio cheat. Sijui inakuanga shetani nani. Unajua nilisema imani juu ni ya wanaume, na mimi kazi yangu sana yenye nimetumwa, wito yangu ni kusafisha maboma. Mnipata ya kusafisha, ni fagio sina, lakini ni kusafisha streets.
Mhm. Mhm. Ndio amani.
So naangalianga saa zingine hizi maboma, okay, naangalianga kwanza watoto wote ni wake. Unajua saa zingine pia, unajua mama akicheat bana, anaweza kukuletea watoto si wako.
Watoto wote ni wake.
Wake.
Hata wanamfanana.
Ah, so toa kwanza hiyo word wanamfanana hivyo, ndo kila dem ananiambia hadi wale wakora. Unajua si tuna offer hadi free DNA test though, but not to everyone, but unajua hizi will happen but na hakuna kitu ina hurt kama unafanya kazi yako kwa bidii, then unapata pesa zote unapimwa.
Si ni kweli? Mhm.
Kwa siku ya pia kuna wanawake wanalala na wanaume wengi, alafu yule mwenye ako na do ndio anaekelewa mtoto, ndio anaona huyu ndio ako safe.
Ndio hiyo.
Na get your point. Watoto nao ni wake.
Ni wake.
Kuna mpango wa kando? Hauna hata kidogo?
Hata siwezi taka.
Ushai flirt na mwanaume?
No.
Unaweza ruhusu bwanaka angalie simu yako? Hiyo ndio inakuanga swali sana naulizanga madam.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mi napenda kusafisha masimu, si kwa ubaya, si hiyo ndio kazi tu yangu ilinileta hapa Nairobi.
Kabisa. Kweli.
Naangalia simu na napenda kuangalia kabla niwaeke hata ready zile, si zile nawaambia mwanze kudelete.
Toa simu yako nikuambie example kama uko na au uko nayo, sisi tumesubscribe. Hebu angalia kitu kwanza yenye huwezi tamani nione. Angalia tu, take your time.
Hii kitu haina.
We angalia tu kama uko na some private chats na mzazi nini.
Sasa mamangu.
Haina kitu.
Mamangu hakuna kitu.
Kuna mtu mmemeet kwa BNB hata kidogo?
No. Mimi nakuanga free sana na hii simu yangu. Hata naweza weka naachanga tu hapo hata bila mapassword.
Okay, mimi napenda kuangalianga vitu.
Okay.
I love helping men. And not that I don't love helping women, I help women as well.
Okay.
But tunasemanga women first. Sijali sibi namba yako. Unaona hizi ni codes tu ndio naweka. Umalizi hivyo na hash na launch, then unarudi hapo hiyo process then una anyone using your phone apart from you?
No.
Naulizi hivyo juu watu wengine wekelea mfanyikazi, watoto. Mtoto first born aka old?
Bye.
Ako 5 years.
Ah, 5 years ajui kuchat I love you. Si. Kama mama ukataa hadi anaekelea mtoto. Ni yule mtoto, huyu mtoto ni bright anajua kutext. Amuuliza huyu mtoto sasa ametext mwanaume mwingine I love you. Mwingine ukataa.
Ningeangalia yake kwanza.
Na arudi kwa yake pia, usijali nimekepata. Nisikuwe wasinipiga tunaonea wasichana sana. Acha nianze tu.
Yeah.
Ni hii ndio DNA. Ndio DNA wanaanza na msichana kwanza. Nione ripoti inaniambia ni ripoti inaniambia you have 71 deleted messages. Do you delete messages?
Sometimes.
Why do you delete messages?
Sometimes na kama message haimake sense kwa simu nafuta tu.
Okay. So bro, sisi huwa tukiona tunaanzanga na search words because hizi messages ni mingi, siwezi jua ukweli ni gani. Tunaanza na smash. No results found, take. Did you come inside the camp? No results found, take. Mon, M-O-N, Mon.
Halo.
No results found.
Nakuja, nakuja. Ngoja kwanza nipeleke mama au sawa.
Kusumbua na unapeleka mamata au jamii. Nataka kuharibia Friday, mshaanza Friday. Mon hakuna, nimetoka kwa Mon. Condom hivi hakuna. CD. Umeokoka?
Bana.
Hakuna. Naona tu CDS. Pregnant. Hakuna. Hata siku hizi tunatafuta family planning. Hakuna.
Rada, kuna message?
Wet. Ah, ndio tuko nayo tunazitafuta. Hakuna wet.
Sasa unajua siwezi kukucheat.
Abort. No results found.
Bebe hatuwezi ongea sana. Sasa tu kila kitu kaa iko fine, kila kitu iko sawa. Ngoja tuone.
Tutafute FUCK, FUCK. No results found. Hujatumia hiyo word. Haya. Sex. XEX. Yeah. Agenda hii tu. Ever use the word SEX? Hmm?
Nini?
Ever used the word X E X? S E X.
Labda na babe.
How have you saved your babe?
Babe mnasemaje?
Hub na love emoji.
Okay, mi nikiona kitu I love talking to the husband kando, tuone tu reason na yeye. Kama ni misunderstanding utakuja ureason na yeye. Kweli. Siwezi kimbia, ni jambo nimeona. Dakika moja tu. Nikitafuta SEX naona hapa, thanks for the time in Mombasa. To be honest, it was my first time flight. I enjoyed your company throughout and the sex was crazy in the yacht. It was just awesome. I can't wait for Zanzibar. There's someone called Philip Karen 2 p.m. Philip Karen 2 p.m. Naona ametext Tina. Tina ni jina yake.
Eh, tena ni jina yake.
Jamaa ameandika saved, amemreply saved. Jamaa akamwambia 2 p.m. Karen have pleasure. Bibi akasema all right. March kwa hizo ni calls. April alimuuliza hapa, do I need to worry about my status? Jamaa akamwambia not at all, but if you are doubting you can still confirm with me tomorrow.
With me.
The last time I tested was last month and I haven't had a pussy for a while now. But it's fine. I was just confirming. 6 July, find me at Windsor.
6 July.
Windsor si ni place ya golf.
Yeah.
Ati ni sawa. 12 July. I'm at liquor store. Which drink do I get? Bibi akanakunywa. Ati Mattel iko sawa. Alafu I will be late kidogo. I'm dropping the kids. But don't worry, I owe you a mind-blowing sex tonight. Jamaa akasema I will be waiting. Niko na 6 August. Ati thanks. Na wamekoliana hapa. Ni August. Thanks for the time in Mombasa. To be honest, it was my first time flight. I enjoyed your company throughout and the crazy yacht sex was just awesome. Can't wait for Zanzibar. There's some more memories to come. Even in August 19, that hey babe, I've been thinking of what you were suggesting last time. Okay, it's a very good proposal, but I was suggesting why not till December, until the kids will be on holiday. Once they close, I am able to transfer them fully to your house and they officially become yours. Size is a bit tricky, especially with this man around. Jamaa akamuuliza, if is the problem, let me handle it. Bibi yake akasema, but I don't want him dead, babes.
But I don't want him dead.
He is still my baby daddy.
He is still my baby daddy.
I wouldn't wish umshoot him, Mike. But I won't kill him, but I can do something that will make him never want to see you again.
Again. And what that?
And what's that? Leave it to me. It's okay, babe. Just don't hurt him. Leave it to me. Wakakoliana September. Calls, call. This September, I'm on my way at all right. 17th last time. Then call hadi asubuhi leo wamecall. So I don't know. Calling at what capacity? You do know the guy Philip?
I don't know. Sijui.
Unataka
Simjui hata kidogo. Sasa ndo nashangaa.
hizo za alidelete zote, amehidingi huyo jamaa. Sasa yuko kwa hidden messages. Sawa.
Yaani ni kunibeba ufala ya amenibanga ufala, si ndio?
Na delete, ana hide contact.
Ni kunibeba ufala hivi hivi watu serious. Bro, kajua penye nimetuma madaka.
Tu.
Babe, ni nini?
Hakuna shida, una nini?
Hakuna. Kwani nimemwambia nini juu mmeenda pale?
Yeah, sijaongea na yeye. Wewe ndio tuambie, simu inaweza kuwa imesema kama sijui.
Mbona?
Nikuulize babe, Mombasa mkienda vitu anafanya nini?
Mhm.
Na usiniambie uongo. Niambie exactly the kitu yenye na understand.
Okay, guys, nilikwambia tulikuwa tumeenda business meeting.
Babe, nataka kuniambia kitu reality, si ati business meeting, sawa?
Tulienda business meeting. Si nilikwambia ile tuli video call nini? Si I was there. I even video call you tukiwa kwa meeting.
Babe, tumekaa nawe miaka ngapi?
5 years. Kwani kuna shida?
Unaweza kumbuka mahali penye tumetoka nayo?
Yeah. Na remember vizuri sana.
Babe, serious, na venye nakuamini kwa kila kitu.
Kai, kwani kuna nini babe? Kuna shida?
Sitaki unibebe kama mtoto babe.
Uniambie tu kweli, nini umeona? Ama ni nini ameona?
Bro,
Ni nini umeona huko?
hivi ndio watu wanafaa kuishi. Wewe umeona kila kitu yenye kweli. Hivyo yani serious babe.
Ni nini? Wewe sema what's up? Ni nini umeona?
Take your phone. Unaweza kumbuka siku ya kwanza vile tulipatana?
Hizi message umetoa wapi?
Babe nakuuliza, unaweza kumbuka tukipatana?
Yeah.
Babe, nimefanya yani juu chini kuonyesha yenyewe kweli kukuwa mzuri kwako. Babe, nimefanya yani online writing babe juu yako, yani nikufurahishe, yani nikuweke mbele babe.
Okay.
Ni nini kweli serious unanifanyia?
Umetoa hizi message wapi?
Ukanikataza nisiandike hata mbochi. Mimi mwenyewe kweli nakaa na watu hii baby, yani kweli wewe unaenda
Lakini babe, tunasaidiana.
kusaidiana unanifanyia ujinga kama hii babe serious. Tukijuana na wewe hata CV peke yake hujui kuandika na kuandikia CV na kutafutia kazi babe serious bro. Hizi ni uniambie kaa we ni mwanaume mwenzangu hii ni nini serious? Unaona nikipata na huyu dem hakuwa anajua kitu yote. Hakuwa anajua kitu yote completely. Mimi naweza kuambia mahali penye tulipatana, kila kitu yenye tulifanya naye.
Hey, babe.
Yani imagine serious. Mwanaume unaweza tulipatana hapa Githurai.
Mkutano wapi?
Unaona venye unaweza toka hapo yenyewe kweli umeenda kununua kitu yenyewe kweli ukapata na msichana 1 2 3 hivyo. Tukapatana na yeye tukajuana vizuri. Uniambie serious unaweza jifanya mzuri kwa mtu aje? Hata kama ni wewe. Baby, hivyo ndio unaweza nifanyia?
Hapana. Hapana.
Na kuandikia CV na kufanyia kila kitu baby upate kazi. Umefika mahali sasa umeanza ni madharau, si ndio?
Madharau gani tena?
Unajua saa zingine unakuja kwa nyumba unanuka pombe, mimi nakuangalia tu. Hiyo unaweza nikataza? Na sijai kuuliza.
Lakini si tulisema babe, kama ni kitu inafanyika, tunakaa chini hiyo time, tunaisolve inamaliza. Mbona hukuniuliza hiyo time?
Sasa acha nikuulizaje, wewe ni mtoto? Baby seriously wewe ni mtoto?
Hukuniuliza na nilikuwa nimekuambia tulikuwa na function ya job.
Unangojanga nikuulize seriously, seriously.
Tulikuwa na function ya job. Tunakaa chini, tuna solve issues, tunamaliza hapo, tunalala kama tunacheka.
Inakaa function kweli nikukuulize? Inakaa function. Function ni message za mapenzi. Message za mapenzi zinakuja wapi kwa function babe?
Hiyo time tulikuwa na function tulikuwa nayo ya job. Na tulionja tu kidogo.
Ah ah, hapo sasa mimi sijakata, lakini message zinaniambia nini? Una plan mpaka yani venye sasa unataka kuniacha kwenda kabisa, si ndio? Kwenda mpaka na watu hii.
Wewe, baby, it's not what you think. Hapana.
Baby, mimi siwezi ongea. Yaani siwezi ongea juu umenifanya sasa kama mtu hii serious siku hizi, si ndio? Umeona sasa nimekuwa sasa mjinga kabisa. Wewe ukitoka nje nikikuachilia ukirudi saa 4 ya usiku uko tu free. Mimi nipange watu wenu wapeleke shule, nibaki nikifanya online, yani online writing. Ushainiona nimetoka nje serious? Ama nishai kucheza? Nishai kufanyia kitu mbaya? Na ni nini sasa umeleta hii mambo yote?
Lakini babe, jua message moja na tumekuwa mzuri.
Message moja wapi na nimeona kila kitu, nimeona kila kitu serious. Mpaka sasa mwenye yani umeplan naye kwenda Mombasa sasa mplan kuniua, si ndio?
Hapana. Babe.
Hapana, ni kuniambia nini?
Hapana.
Unajua mimi sipendange kuniambia kitu kiago na kila kitu iko hapo, evidence iko hapo.
Unafanya kazi gani?
Nafanya na real estate.
Nikipatana na wewe nilikuwa naishi wapi babe? Nilikuwa naishi wapi nikipatana na wewe? Niongee ukinijibu. Sasa najiongelesha. Bro, nikipatana na huyu dem, si ndio? Nilikuwa naishi kwa nyumba ya 20,000. Hiyo nyumba huyu msichana yenyewe kweli nini yake kuja, kazi yake kuja ikashika kaniambiaje? Tuhame kwa hii nyumba twende wapi? Twende kwa nyumba ya 35,000. Na tangu tuhame hata shilingi yake sijaiona. Which means hata watu wa kwao wote mpaka saa hawajanipigia simu.
Sasa babe, hiyo place hata ilikuwa ina maji. Sasa tungekaa aje huko?
Sasa nikuuliza aje, venye walikuwa wananipigia simu kwenye washainipigia hadi saa hii kweli? Wanaonanga sasa mimi ni kama sasa mimi ni nothing kwako, si ndio?
Hapana.
Ni nini sasa umekuja ukaanza madharau wewe?
Mimi sina madharau.
Seriously. Kuna hata shilingi yako yenye ushaiona hata yenyewe kweli ukaniambia shika hii babe, shika lipa rent. Mimi ndo nakaa na watu hii. Nafanya kila kitu. Wewe unatoka unaenda, hakuna kitu yenye unajali hata nyuma, umeacha nini nyuma, si ni kweli? Unataka nifanye nini?
Babe, twende home tukaongelee hii maneno.
Unataka nifanye nini serious?
Twende nyumbani tukaongelee. Sasa tuongelee hapa mbele ya kamera.
Tunaenda nyumbani kufanya nini?
Tukaongelele huko vile tunaongeanga. Sasa tutasolve aje mbele ya hao watu?
Mimi umenibo. Yaani umenibo kabisa, umenibo, umenibo.
Sasa wametokea wapi? Wamefanya hata tuanze kukosana kosana kwa barabara kivipi?
Ulikuwa unafanya kila kitu ya ujinga ukijua yenyewe kweli mimi ni fala sijui kitu yoyote, si ndio?
Sasa hata hizi message zimetoka wapi yaki? Ah,
Wewe ndio unajua penye zimetoka. Ulikuwa unataka zitoke wapi? Like serious. Na venye nimekuamini hivyo vyote nikuulize swali na unijibu. Usininyamazie nikiongea.
pole, twende. Twende tukaongelee kwa nyumba.
Tangu tujuane na wewe ushaiona nimeleta msichana yote kwa nyumba?
Twende tukaongelee kwa nyumba.
Nataka unijibu. Nataka unijibu kama nadanganya useme mbele ya bro yangu.
Haya, ongea basi.
Tangu nikujue ushaiona nimeleta msichana yote kwa nyumba? Nishai kufanyia madharau?
Hapana.
Nishai kufanyia kitu yote yenye nakuudhi kweli? Unafanyanga tu vitu zako tu kama nimenyamaza unaona mimi ni mjinga, si ndio?
Hapana.
Ni nini madharau yenye uko nayo serious?
So nataka niongee. Mimi unajua mimi nimehold on, sitaki kuongelea mbele ya kamera.
Wewe ongea, ongea, mimi umeniudhi.
Sitaki.
Ah, umeniudhi sana. Kama angekuwa sasa yenyewe kweli usingewahi kuona hiyo message.
Lakini tulikuwa tunaishi vizuri.
Tulikuwa tunaishi vizuri sijakataa, lakini sasa mbona ukafanya hivyo? Mbona ukafanya hivyo? Unanibeba ufala, unaona mimi ni mjinga, si ndio? Unaona mimi
Sasa ninataka nianze sasa. Can I speak?
tuongee. Speak.
Unataka nifunguke?
Funguka, mimi umenibo, funguka.
Unajua mimi nitafunguka na sitajali hata watu wenye wataona.
Funguka. Funguka, mimi sijali.
Umeshinda kusema uliniandikianga CV. Mbona wewe mwenyewe uandikange hiyo CV uende ukatafute kazi?
Kama singekuandikia CV sasa ungekuwa na hiyo kazi.
Labda ningekuwa naye.
Ulikuwa unajua hata kizungu peke yake hata kutamka tu serious babe.
So far so good. Wacha tu tuseme hivi, babe, wacha tusianze kuongeongea vitu za ndani hapa mbele ya kamera.
Ongea.
Twende.
Which means kama angekuwa hapa singaijua kitu yote, si ndio?
Ungejua ama I don't know. Hai.
Una plan kuniua, si ndio?
Hapana.
Patie hii simu.
Babe. Babe.
Unaniambia nini? Si una plan kuniua?
Pole basi.
Naenda kuchukua watoto na nienda na watoto police station niseme venye una plan kuniua, si niko na evidence?
Hapana. Enda. Eh.
Which means kitu ikifanyikia mimi na watoto, naenda kuchukua mpaka OB na utajua kitu yenyewe nakufanyia.
Nipe simu.
Hata na mimi kwenda.
Nipe simu. Nipe simu babe. Hizi ni gani? Ah.
Wewe tu mbegie simu, lakini udelete hata nikaumpe. Chukua simu yako, mi hapo sikusaidi.
Lakini imagine huyu msee maisha amenieka. Tulikuwa tunakaa tu hata ajali, ananieka maisha ingine ya shida. Jamaa hata afunguke akili anionyeshe, wacha tufanye kitu inatusaidia na maisha. Yeye ni kukaa tu kwa nyumba ndee, anataka tu kukaa. Si basi akae kwa nyumba leo watoto kama ndio kazi anataka. Ai. Sasa kama mtu ako pale ananipea pesa vizuri, jamaa si nipeleke watoto huko tukalee. Ai, kwani mimi najali? Pesa ndogo hiyo, aende kwenye anataka. Hata nitaenda nichukue watoto na nitaenda na yeye. Nitaenda huko kwa mtu anataka kuenda. Yaani hata nimetokea wapi?
Hata nashangaa. Niende ako tu na shida tu zake sisi.